Sikung'ang'ana tu na mistari mpaka ngumi. Sio hadi ngumi. Geukia jirani yako, sio mpaka ngumi. Vitu vingine sio ngumi. Haleluya. Vitu vingine sio ngumi. Unajua kwamba Biblia ni wangapi ambao anasema, ngoja nikuoneshe kitu kingine. Nabii kanipa muda, usijali. Tutatabiri. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kitu. Na naandaa mazingira kwa neno. Wakorinto, First Corinthians.
Wakorinto wa kwanza
First Corinthians chapter 3.
na ule mlango wa 3.
Mwageukie jirani yako. Mimi nataka nikwambie, unajua watu ambao umewakaisha chini kuambia kaa chini nikuhubirie, wamekataa. Njia nyingine ya kuwafanya wakusikilize sasa si kuwakaisha chini tena, maisha yako yabadilike. Wakishaona maisha yako, wale ambao walikuwa wanakataa watakwambia tunamtaka huyo Yesu wako. Yeah. Sasa kuna wakati mwingine anasema kama Yesu ni vile ulivyochoka. Unajua unapomhubiria mtu aokoke, hapa na kuangalia wewe anasema da, bwana kama kwa Yesu ni kuchoka hivyo, mimi sitaki. Okay, First Corinthians.
Wakorinto wa kwanza.
Muwe wa mtu wa kuonyesha ishara kama baba yenu Nabii Joe.
Amen. Yes.
Nataka nikutabirie.
Amen.
Kuanzia leo tatizo lako halitakuwa gari.
Amen. Yes.
Tatizo lako litakuwa nitembelee gari gani.
Amen. Yes.
Leo hii nataka niwaombee today. Today I want to pray for people to have problems.
Leo nataka kuombea watu kuwa na matatizo.
Umeelewa?
Amen.
Leo nataka niombee watu wawe na nini?
Matatizo.
Matatizo. Leo hii sitakutoa kwenye matatizo. Leo nitakuombea, nitakusukumia kwenye matatizo. But the problems I will pray for you,
Lakini matatizo nitakayokuombea yatakuwa ni matatizo mazuri.
they will be good problems. Do you know that there are problems and there are good problems?
Unajua kwamba kuna matatizo na ni matatizo mazuri.
Bad, bad problem.
Matatizo mabaya,
I don't have money for rent.
sina pesa kwa ajili ya kupanga.
I don't know where I'm going to go with these children.
Sijui nitaenda wapi na hao watoto.
That is bad problem.
Hayo ndio matatizo mabaya.
But good problem.
Lakini matatizo mazuri,
I don't know where I should build.
sijui wapi nitajenga.
Those are good problems.
Hayo ndio matatizo mazuri.
Good problems are like this.
Matatizo mazuri yako kama hivi.
I don't know this man I am having.
Sijui hizi pesa nilizonazo.
Where am I going to keep them? Hallelujah. Matatizo mazuri ni yale unasema hizi pesa sijui nitaziweka wapi. Matatizo mazuri ni yale ambayo unasema jamani, hii garage imeshakuwa ndogo. Unakuja hapa mbele kwa Nabii Joe kumwambia Mungu, Nabii nataka niombee garage yangu ni ndogo. Hayo ndio matatizo mazuri.
Yes.
Au nimeenda benki wamenifukuza, wamesema hela ni nyingi sana, nikatafute benki nyingine.
Amen.
Unampigia nabii unasema nabii nina tatizo, naomba unisaidie. Na nabii anakuuliza una tatizo gani? Anasema jamaa, kila benki nikienda anasema ninafanya biashara gani? Kwa sababu wananishtukia. Nataka nikutamkie, utakuwa pesa mpaka watakushtukia.
Yes. Amen. Yeah.
I say you shall have money until they shall suspect you.
Utakuwa na pesa mpaka watakushtukia.
They shall suspect you. They shall suspect you.
Watakushtukia.
In the name of Jesus.
Watakushtukia. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Ulishawahi kuona watu ambao, have you ever seen people? Have you ever seen people?
Umeshaiona watu
The government begins to make a research.
serikali wanaanza sasa kumfuatilia huyo mtu.
How are they getting that money?
Wamepataje pataje hizo pesa?
Hatujafikia hiyo kiwango. Lazima tufike hiyo kiwango.
Amen.
Ambayo shida yetu haitakuwa ile nani sijui hawa nani vibaka wa mtaani. Shida itakuwa serikali sasa.
Amen.
Serikali inakufuatilia kwamba hizo pesa umepata pataje. Pokea pesa ambazo serikali itatuma maodita kukuchunguza hizo pesa umepataje kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Napokea. Napokea.
Hiyo private jet umenunuaje?
Yes.
Unamjua kuna mtu anaitwa Prophet Bushiri. Shook the world
Ameitingisha dunia
because of his money and his properties.
kwa sababu ya pesa zake, kwa sababu na mali zake.
Shida ya Bushiri si ugali au pilau. Shida ya Bushiri ni kwamba hela zangu zinanifanya nisiwe na uhuru. Hayo tunaita matatizo makubwa. Matatizo nini? Lakini Bushiri ni kiboko, atavuka. Nakwambia alipotoka Afrika Kusini amewaachia kila kitu.
Yes.
Lakini mpeni Bushiri miaka miwili mitatu, kila kitu kitarudi. I'm telling you.
Amen.
Nilikuwa naongea na Nabii Joe. Kwa sababu Nabii Joe anajulikana kila mahali. Nilikuwa mahali fulani nilikuwa nawalika watu tuende kwa Nabii Joe. Asema yule tunasikia kama kuna vitu anatumia. Alafu sijui anapatapataje magari, sijui anapatapataje utajiri. Nikasema nyie mmezoea wachungaji wa zamani wanaotembea kwenye manyumba ya watu kunywa chai, wamevaa kiatu kimepinda hivi.
Yes. Amen.
Sio kwamba na kejeli. Lakini mimi nimesema kama uchungaji ni huo, mimi sitaki. Umevaa kiatu kimefunguka huku nani mbele. Ukisema haleluya na kiatu kinasema haleluya. Unajua ile bao. Ya, kiatu cha mchungaji kina bao huku. Natamka kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Mimi nataka nikwambie, maji yanaanzia juu kushuka chini. Biblia inasema hivi, upako, mafuta yalitiwa kwenye kichwa cha Haruni na yalishuka kwenye mavazi hadi chini. Usiende kwenye kanisa ambalo mchungaji anasumbukia ugali, kwa sababu kama huko juu kuna shida, akikuwekea mkono wewe utapokea shida.
Amen.
Nilikuwa nakuja na Nabii Joe. I was coming with Nabii Joe from Dar es Salaam.
Nilikuwa nakuja na Nabii Joe kutokea Dar es Salaam na tulikuwa tunajadili
And we are discussing as we'll be coming back to Dar es Salaam.
tutakapokuwa tukirudi Dar es Salaam.
And he was telling me, I don't know which car should we use.
Akawa anasema sijui gari gani naweza nikatumia.
Should I use that one or that one? Those are good problems.
Yes.
Matatizo unachelewa kazini sio kwa sababu daladala zimejaa. Unachelewa kazini kwa sababu ulikuwa unawaza nitumie gari gani. Pokea matatizo mazuri. Pokea matatizo mazuri. Receive good problems in the name of Jesus. From today, you have good problems.
Una matatizo mazuri.
You have good problems.
Una matatizo mazuri.
You have good problems.
Una matatizo mazuri. Yes.
Matatizo yako yatakuwa nitumie Air Tanzania au nitumie Precision. Nipande ndege gani sijui.
Amen.
Hayo ndio matatizo. Ya, sio nimekosa nauli. Haleluya.
Amen.
Nakutamkia kuanzia leo,
Oh yes.
hautasumbukia usafiri tena kwa jina la Yesu.
Napokea.
Utakuwa na matatizo mazuri. Pokea matatizo mazuri. Receive good problems.
Napokea. Pokea matatizo mazuri.
Where should I build a house?
Utajenga nyumba.
Nairobi na nyumba ambayo kuna wakati mwingine nasema sasa hii nyumba nisiwaambie. Kwa sababu nikiwa chumbani ili nikafika sebuleni kuna kamwendo. Kuna kamwendo. Haleluya.
Amen.
Utakuwa na nyumba na ambayo utasema tatizo langu sasa si nyumba tena.
Oh yes.
Tatizo langu ni kwamba ngoja nikachukue mtoto wa mjomba awe anakaa na mimi, au nikachukue mtoto wa shangazi awe kwa sababu nyumba imekuwa kubwa sana.
Yes.
Natamka kwa jina la Yesu, pokea matatizo mazuri.
Oh yes. Napokea.
Pokea matatizo mazuri.
Napokea.
Matatizo mazuri.
Yes.
Nyumba hii ni kubwa.
Ndio.
Nataka nikae na watu wengine.
Oh yes.
Ninaita watu wengine 5 wakae na mimi.
Amen. Napokea.
Hiki chakula ni kingi.
Yes.
Wala walioniletea kuku jana nani? Wewe wameniletea chakula mpaka asubuhi, kuna kipolo. Yule jamaa kaniletea kuku mzima, sijui huyu. Sasa huyu kuku huyu vipi? Nikala kuku alafu nikamwacha. Nikaenda kwenye kitanda nikalala. Alafu nikamrudia tena.
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Alafu asubuhi nilikuwa nawaza nimtupie kwenye basket. Nikamfungacha nikamweka pembeni. Wa usafi akaja akafanya usafi, naye pia alikuwa na ufunuo. Hakutupa, akaweka pembeni. Sasa baadaye amemaliza usafi narudi namuona ameniwahi. Kwa sababu sijui alikuwa anataka afue nguo. Lakini nikaona macho yanaangalia kwenye kuku aliyebaki. Nikamwambia chukua huyo kuku. Akasema Baba Mungu akubariki sana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Pokea matatizo mazuri.
Napokea.
Pokea matatizo mazuri.
Napokea.
Pokea.
Woo. Hallelujah.
Nakumbuka wakati nilikuwa Kenya, wakati niko Kenya, nilikuwa tu nakaa, unajua ile lockdown. Ile lockdown nakaa tu basi nafanya broadcast kwa TV. I was doing broadcast on my phone. So I was just eating,
Nikana kula.
go in town, buy chicken.
Naenda mjini nanunua kuku.
You know that time, mimi nimepita kwa shida. Kuna kipindi naamuka asubuhi hakuna chai. Huyu anajua. Dar es Salaam. Yeah. Hapa nakuja ananitembelea hakuna kitu tu nampatia maji. Sio kuna buku moja. Namwambia bana, hii itakusaidia. Pambana na hali yako. Sasa kuanzia mwaka wa 17 kumbe mashida ya chakula si shida tena.
Amen.
Nataka nikwambie kuna watu ni wanyenyekevu. There are people who are humble.
Kuna watu ni wanyenyekevu sana.
But when God changes their life,
Lakini Mungu akibadilisha maisha yao,
you will think they are proud.
utaona kama wanajivuna.
They are not proud.
Hapana, hawajivuni.
There is a level when you live.
Kuna hatua ambayo ukifikia,
When you live a certain level,
ukiacha hatua fulani,
you cannot go there again.
hautarudi tena hapo.
I'm telling you, I'm a person who can sleep anywhere.
Ninakwambia mimi ni mtu ambaye naweza nikalala sehemu yoyote.
I can eat anything.
Naweza nikala chochote.
But there are other hotels.
Lakini kuna hoteli zingine ninapoingia nasema hapana,
When I enter, I say, no, I cannot sleep here.
siwezi kulala hapa.
Not because I am proud.
Sio kwamba najivuna,
God has taken me away from that.
Mungu ameshaniondoa huko.
Jamani, alipowatoa Misri, hawakurudi tena Misri. Mungu akikutoa Misri, usiitamani tena Misri.
Amen.
Ni Longa alikuwa anasema hapo. Wakati Mungu akikubadilisha hata vyakula vingine achana navyo. Yeah. Kula mapiza, mabaga, tembelea Mele Brown, KFC.
Amen.
Yeah.
Wengine hata mkiingia Facebook yangu mkiangalia hata picha za mwanzoni hivyo, tumekonda hivi. Tumenyoka. Alafu ukiwa kipindi hicho njaa unakuwa mrefu sana. Unakuwa mrefu, tulikuwa warefu. Sura mbaya. Siku hizi tuna matatizo mazuri.
Amen. Hallelujah.
Nakwambia. Mwambie jirani yako tuna matatizo mazuri.
Tuna matatizo mazuri.
Vijana mpo?
Tupo.
Ha? Kuna wakati unafika hata ukitaka kuchumbia, mwanamke anakupandisha anakushusha. Asema wewe unajielewa vizuri kweli? Haleluya. Wakati utafika ambao hautakuwa na tatizo tena la kuchumbia, utakuwa na tatizo la kukimbia wanawake.
Oh yes. Amen.
Na leo ni maana nataka nikuombee, kwa sababu kule Mungu anakokupeleka, kama huna Roho Mtakatifu unaweza ukaanguka, kwa sababu utakuwa very handsome.
Oh yes. Amen.
Natamka kwa jina la Yesu Kristo, pokea matatizo mazuri.
Oh yes. Napokea.
Pokea matatizo mazuri. Pokea matatizo mazuri. Kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Naona matatizo mazuri.
I receive. Hallelujah, hallelujah.
Kongamano la wanawake tutaongea. Unajua kuna dada unafika wakati ambao hata kama ni yule mpiga debe anapiga mluzi, unafikiri labda jamaa anataka achumbie. Yeah. Unapita hivi unasikia shh, alafu kaka unaniita? Hapana, hapana. Hapana. Kuna mdada mmoja nilikuwa na alikuwa ananiambia, man of God, I don't know what happens. No one can even stop me on the way. I want to get married. Nataka kuolewa lakini hakuna anayenisimamisha. Nikamwambia tafuta mafuta. Tafuta nini?
Mafuta.
Kwa sababu nikikuombea utakuwa na matatizo mazuri.
Amen.
Nilipoombea mafuta akajipaka, akaja tena akasema, man of God, omba ili wapungue, wapungue. Kwa sababu sasa hivi nina shida sana.
Amen. Oh yes.
Natamka kwa jina la Yesu, hautakuwa na shida ya mchumba, utakuwa na shida nichague nani?
Oh yes. Amen. Amen.
Nichague nani? Nichague nani? Nichague nani? Nichague nani?
Hallelujah.
Utaleta picha 10 kwa Nabii Joe. Unaambia nabii, zoom, zoom, zoom. Hawa wote 10 hawa wanasema wanataka kunioa. Sijui ni nani. Hayo ndio tunaita matatizo mazuri.
Amen.
Hey. Sema matatizo mazuri.
Matatizo mazuri.
The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
I shall not want.
Sitaogopa.
I shall not want.
Sitaogopa.
Hallelujah. Bwana ni mchungaji wangu, sitafanya nini?
Sitapungukiwa.
Sitapungukiwa na kitu. Mwambie jirani yako sitapungukiwa na kitu. Sema sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na pesa. Sitapungukiwa na mume. Sitapungukiwa na mke. Sitapungukiwa na watoto.
Yes.
Sitapungukiwa na pesa. Sitapungukiwa na manyumba. Bwana ni mchungaji wangu. Sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na ada.
Yes.
The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
I shall not want.
Sitapungukiwa.
The Lord is my shepherd.
Bwana ni
He is my shepherd.
mchungaji wangu.
He is my shepherd. He is my shepherd. He is my shepherd. He is my shepherd. The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
I am blessed.
Nimebarikiwa. Sitapungukiwa. Nimebarikiwa. Sitapungukiwa.
I am blessed.
Nimebarikiwa.
Nitakapoenda nimebarikiwa.
Blessed.
Mtu asimame, simama kwa miguu yako, sema nimebarikiwa, sema nimebarikiwa, sema nimebarikiwa.
Say I'm blessed. Blessed. Blessed.
Mjini mashambani nimebarikiwa, sema nimebarikiwa. Ninaangalia mtu aliyebarikiwa, hata wazima pesa, hata kukosa nyumba, hata kosa gari.
I shall not lack a house. I shall not lack a car. It's my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa.
I shall not want. The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu, sitahitaji fedha, sitapungukiwa na fedha, sitapungukiwa.
I want money. I want money. I want money. Bible says, they shall follow you.
Biblia inasema itafuata wewe, pesa zitanifuata,
They shall follow you. Blessings shall come, and they shall overtake you.
baraka na zitanifuata na zitanitangulia.
Bible says, to your neighbor, I am blessed.
Biblia inasema mwambie jirani yako nimebarikiwa.
After this service, my life never be the same.
Baada ya ibada hii maisha yangu hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Higher, going higher, going higher, higher,
Ninaenda juu, ninaenda juu, ninaenda juu, juu zaidi, juu zaidi, ninaenda juu.
higher, going higher. The tail. I am the head.
Mimi ni kichwa na si mkia.
The tail. I'm the head.
Mimi ni kichwa, mimi sio chini, mimi ni wa juu.
Beneath. I'm above. Greater is he. Greater is he.
Yeye ni mkuu ambaye yuko ndani yangu, na yeye na ndiyo yuko katika dunia.
Who is in me? Who is in the world?
Nimebarikiwa, haijalishi watu wanasema kwamba kuna korona,
Doesn't matter what they say. It's corona. With me,
hakuna kitu kinachoweza.
me,
Mimi siwezi kusimamishwa, mimi siwezi kutingishwa. Mimi ni mkuu, mimi ni mkuu, ni mkuu.
better.
Yuko ndani yangu na yuko ndani yangu. Yeye aliye mkuu ambaye yuko duniani, maisha yangu yamebadilika. Mimi ninakuja sema ninakuwa mkuu, ninakuwa bora. Maisha yangu yamebarikiwa, maisha yangu yamebarikiwa, maisha yangu yamebarikiwa. Hii ndiyo njia ambayo unaweza ukazungumza kila siku kwamba hii njia, mimi sio mkia, mimi ni kichwa, mimi sio chini, mimi ni wa juu.
Greater is he.
Aliyekuwa mkuu yuko ndani yangu na yeye yuko katika hii dunia. Mimi nimebarikiwa. Ninapokuja hapa nimebarikiwa, ninapotoka nimebarikiwa. Maisha yangu yamebarikiwa, familia yangu imebarikiwa, maisha ya watoto wangu yamebarikiwa. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa, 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 sitapungukiwa na nguo, sitapungukiwa na chakula, sitapungukiwa na nyumba. Bwana ni mchungaji wangu. Yeye
School fees.
kuna aina mbili.
Ada, ada, ada. Sitapungukiwa ada ya watoto wangu.
Yes, yes,
Ah, the Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
I feel like preaching this place.
Ninahisi kuhubiri hii sehemu, ninataka kutabiri hii sehemu. Prophesy.
But I've never seen the righteous forsaken.
Sijawahi ona mwenye haki ameachwa.
Nataka nikuambie, mwenye haki hajawahi kuachwa.
Yes. Oh yes.
Kwa nini akuache wewe? Utaachwa.
Amen.
Utaachwa.
Amen.
Utaachwa.
Oh yes.
Unapokea matatizo makubwa makubwa, matatizo mazuri mazuri.
Yes. Hallelujah.
Kila siku nikiwa na nabii, every time when I'm with the prophet,
Kila ninapokaa na nabii, unajua ni kitu gani ananiambia?
do you know what he tells me? Radio, my radio,
Redio yangu, redio yangu, redio yangu.
my radio. Wewe ulishawahi kuwaza radio hapa? Yeye anawaza kituo, wewe unawaza ile sabufa. Ukiona mtu anawaza radio, TV, TV, radio, hao ndio wenye matatizo makuu.
Amen.
Kabla sijaanza kutabiri, mimi nitaitisha sadaka ya kujiambatanisha na matatizo makubwa. Unajua matatizo makubwa? Yeah. Matatizo makubwa. Matatizo makubwa. Kuna mtu anasema huyu jamaa ambaye amenichumbia simuelewi. Anataka kunioa na yuko fast sana. Yuko fast. Anataka kuoa hata mwezi ujao. Mtu wa Mungu, naogopa hiyo spidi. Ulishawahi kuona hiyo kitu? A man wants to marry you
Mwanaume anahitaji kukuoa.
and he's telling you, I want to marry you in 1 month or in 2 months.
Na anakwambia nataka kukuoa ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili.
You were coming here to pray to God.
Umekuja hapa kumwomba Mungu.
I want a husband.
Nataka mume.
He is delaying. Anachelewa.
Akachelewa.
But now you are saying, man of God, I want you to pray.
Na lakini sasa hivi unasema, mtu wa Mungu,
This man is on speed.
nataka uniombee, huyu mtu yuko kwenye haraka sana.
Hayo anaitwa matatizo makubwa, mazuri.
Amen.
Mtu anataka kukuoa kwa haraka.
Amen.
Hauna shida tena kusema hawaji kunichumbiwa. Shida yako ni kusema kwamba bana, Mungu, nani mtumishi nabii, nisaidie apunguze hiyo speed. Hayo ni matatizo mazuri.
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu.
Declare matatizo.
Pokea matatizo mazuri. Matatizo mazuri.
Napokea.
Matatizo mazuri.
I receive.
The Bible says,
Biblia inasema,
the Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I shall not want.
Sema na mimi, mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd. Say again.
Sema tena, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa.
The Lord is my shepherd. I shall not want. He maketh me to lie down in green pasture.
Katika majani na ya malisho mabichi.
Haya. Unilaza kwenye majani mabichi. Unajua majani mabichi? Majani mabichi ni prosperity. Majani mabichi ni nini?
Amen. Mafanikio.
Mafanikio. Ulishawahi kusikia watu wanasema naenda Ulaya, I'm going to UK to look for green pasture.
Ninaenda Uingereza kwa ajili ya kuangalia majani, malisho ya majani mabichi.
Wale ambao mmeenda shule mshawahi kusikia green pasture? Green pasture ni mafanikio. Asema Bwana njoo ananiweka kwenye majani nini? Mabichi.
Mabichi.
Naona Mungu akikuweka kwenye mabichi.
Napokea.
Naona Mungu akikuweka kwenye majani mabichi.
Napokea.
As I'm finishing, the Bible says, and he leadeth me beside the still water.
Tena malizia. Biblia inasema na huniuisha nafsi yangu.
Beside the still water. Naweza kupata kakitambaa nimekasahau. Ananiketisha kwenye maji tulivu. Nataka nikwambie kama uko pale ulipo ni maji ambayo hajatulia, Mungu anakuketisha kwenye maji tulivu.
Amen.
Ndio maana ukitaka kuchagua kanisa, usiende kanisa la majungu. Nenda kanisa ambalo maji yametulia.
Amen.
Sio mchungaji anahubiri habari za watu. Fulani Freemason. Nataka nikwambie, ukisikia mtu baada ya kuhubiri neno anahubiri watu, unajua yule nabii Freemason, yule fulani, yule Freemason, hapo hakuna kitu, ondoka. Tafuta mahali ambapo maji yamefanya nini?
Yametulia.
Wewe ulishawahi kuona umechukua ng'ombe unaenda kumnywesha maji. Maji yakitulia, ng'ombe anafanya nini? Anakunywa. Sababu akiangalia hivi hata chini anaona. Lakini vuruga yale maji umpeleke ng'ombe, ng'ombe atakimbia. Sasa akishaona maji yanacheza na yana matope, anasema siwezi kunywa hapa, labda kuna mamba hapa. Natamka kila kitu kilichovurugwa, Mungu anakiweka sawa.
Yes. Amen.
That marriage, God is fixing it in the name of Jesus.
Hiyo ndoa Mungu anaenda kuitengeneza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The Bible says, the Bible says, He restores my soul.
Biblia inasema, Biblia inasema huniuisha nafsi yangu.
Kuna mwingine ambaye unakata tamaa, mwanaume anakuumiza sana, lakini Biblia inasema kwamba he restores my soul. Naona Mungu he is restoring your soul.
Huniuisha nafsi yangu. Mungu anauisha tena nafsi yako.
He is restoring your soul. He is restoring your soul.
Anauisha nafsi yako. Anauisha nafsi yako.
Umepigwa pigwa, lakini anakuponya tena.
Yes. Amen.
Anakuponya tena.
Yes.
Anakuponya tena.
Amen.
Of time. The Bible says, He leadeth me in the path of righteousness for his name's sake.
Na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil.
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Ay, ay, ay. Ndio maana mimi hata habari za India hazinishutui. Unajua kuna mtu mwingine ametupia nani picture kwenye grupu yangu ya Kenya. Eti tuone watu wanavyokufa India. Hainihusu. Mimi niko Tanzania ambako Mungu ametupa neema ya kuwa na hatuna corona.
Amen.
Sisi hatutakufa. I say we are not going to die in Jesus' name.
Hatutakufa katika jina la Yesu.
Wewe angalia dunia nzima, dunia nzima. Wale waliofunga makanisa ni wale ambao wanakufa.
Amen.
Sisi tuliofungua kanisa ndio tunadunda.
Amen.
Let me speak in English.
Acha nizungumze Kiingereza.
Those who have closed churches, they are the ones who are dying.
Wale waliofunga makanisa na ndio hao wanaokufa.
Look at us.
Tuangalie sisi.
No mask.
Hatuna.
Hakuna hata barakoa. Let me tell you, this world is for God, it's not for you.
Acha nikwambie, hii dunia ni kwa ajili ya Mungu.
Give it to God and see what God is going to do.
Mumpe Mungu afu muone.
Mkiendelea na manani mama lockdown yote hiyo, tutawazika. Sisi ambao tunamtegemea Mungu tutadunda tu hivi.
Amen.
Endeleeni ma lockdown yenu. Unajua, kwenye msiba ule wa Magufuli watu walijazana sana. Wengine mpaka walitabiri. We are giving Tanzania 7 days.
Tunawapa Tanzania siku 7.
They will fall on the streets, all of them.
Watadondoka mitaani wote.
Nani anadondoka hapa? Nani anadondoka mtaani hapa?
Hakuna.
The Bible says, though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil.
Biblia inasema, Yes.
I shall fear no evil.
La uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami.
You know, I have met people
Unajua, nimekutana na watu
trying to intimidate me.
wanajaribu kunitishia.
So let me tell you,
Acha nikwambie,
ujaribu tena unitishia. Kabla kama nataka kuzika mimi, kabla hujazika mimi nitakuzika wewe.
Amen.
I'm not a simple person.
Mimi sio mtu mwepesi, nakwambia.
I'm telling you. Kuna watu wamezikwa ambao nimejua. Kuna mwingine Malawi, wakati nimefungua kanisa kangu, alafu nilikuwa na vitakatakata vyangu huko kwenye ndani, sina kitanda, kigodoro kiko chini kimetoboka toboka. Jamaa mmoja, alafu nilikuwa kitu cha thamani mule ilikuwa ni mfuko wa mahindi kama robo. Akaja hapa akaiba hiyo mfuko wa mahindi yangu. Nikasema huyo jamaa atazikwa. Ilipita only 6 months. 6 months. Aliiba mpaka zile picha zangu zile. Kipindi hicho navaa mitumba yangu napiga mapozi hivi. Zile picha zilipatikana mkoa mwingine kama Moshi. Vitu vyangu viliibiwa Arusha vikapatikana Moshi. Na mtu akakusanya picha. Vitu vingine havikupatikana. Wakanirudishia akasema tumekuta picha zako kwenye mkoa mwingine. Watu akasema ni mtumishi mmoja. Kipindi hicho watu walikuwa wananiita Pastor. Pastor Bernard, kwa sababu jina langu la kiroho ni Favor. Nikalipiga chini hilo jina la Bernard. Majina mengine tunapiga chini. Tunahangaika nayo. Nakwambia watu wakaninongoneza, lakini walijua kwamba aliyeiba ni fulani, lakini hawakutaka kuniambia. Alipokufa ni pale akaja akaniambia, man of God, yule aliyekuibia tulimjua, lakini tulijua kwamba labda utampeleka polisi, lakini tunavyosema anazikwa leo hii kule. Sasa kuna watu wengine labda naona ninawachekelea, wanafikiri mtu wa mchezo mchezo. Wengine anakuja kwa Facebook anaposti posti vitu vyao. Waendelee, mwaka huu hautaisha.
Yes.
Na Kuna mwingine anapendaga, ngoja niachane na. Lakini nataka nikwambie, Mungu anaenda kukupigania.
Amen.
Nasema Mungu anaenda kupigania.
Amen.
Kwa jina la Yesu. I say yes.
Amen.
Mimi nataka nikwambie, ukinisumbua na kuacha na nyamaza. Ukinisumbua tena na nyamaza. Lakini ukinichokoza sana, mimi sikuongeleshi, naingia chumbani, napiga magoti. Naponyanyuka hapo, wewe ni maiti. I'm telling you.
Amen.
Wewe maiti kabisa. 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 Umeelewa? Yeah. Sisi ni sio watu wa mchezo mchezo. Mwambie jana, sio mimi tu, hata wewe. Mwambie jana uwe makini na mimi.
Uwe makini na mimi.
Kunyamaza kwangu sifikiri kwamba sina uwezo wa kukushughulikia. Lakini mimi siwezi kushughulikia kwa bunduki. Mimi naingia chumbani. Basi nimeshamaliza na wewe.
Amen.
Au sadaka yangu inaweza ikakuua. Sadaka. Naweza nikakupa sadaka. Sasa nasema adui yako umlishe. Sasa ninatakacho kulisha wewe, hujui kwamba unafikiri kwamba ninakulisha, kumbe hiyo ni silaha. Unanisumbua, nitakulisha. Kula. Kula. Lakini utachache kukula kinaenda kuleta laana kwako. Hallelujah. The Lord is good.
Bwana ni mzuri.
Kuna watu wengine wameshatoa sadaka, halafu sijui wamejichanganya wenyewe, halafu wanaanza kuja kanisani eti kudai sadaka. Na nadai mbegu yangu. Nimekuwa pati na hapa, hakuna kinachotokea. Wewe unataka kuzikwa nini? Sijaja kuwatishia. But the Bible says he prepares.
Anaandaa.
Prophetic. Tuingie kwenye unabii Hata wawili watatu.
Amen.
Slow, slow. Though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil. For thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Thou prepare a table before me in the presence of my enemies.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Thou anoint my head with oil.
Umenipaka mafuta kichwani pangu,
My cup overflows.
na kikombe changu kinafurika.
Surely.
Hakika.
Sema hakika.
Hakika.
Goodness and mercy
Wema na fadhili
shall follow me.
Zitanifuata.
Shall follow me.
Zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa
all the days of my life and I will dwell in the house of the Lord
nyumbani mwa Bwana Milele.
forever. Woo! Woo.
Yes.
The Bible is saying, he prepares a table.
Biblia inasema Waandaa meza.
He prepares a table
Anaandaa meza
before me
mbele yangu
in front of my enemies.
Na mbele ya maadui zangu.
Those who are saying, we are going to see
Kwa sababu kuna wale watu wanasema ngoja tuone.
What is he going to eat in Arusha?
Tuone atakachokula Arusha.
But while they are waiting,
Na kuna wale ambao wanasubiria,
God brings a table.
Mungu anaandaa meza
And he tells you, sit down.
Na anawaambia kaa chini.
And in front of you there is a table.
Na mbele yako kuna meza.
And he makes sure
Na anahakikisha
your enemies are not dead.
kwamba maadui zako bado hawajafa.
That's why sometimes it's not good to pray for your enemies to die.
Na ndio maana kuna muda sio vizuri kuwaombea maadui zako wafe.
Because sometimes it is good for them to be alive
Ni vizuri kwa wao kuwepo.
so that they can see you. You can sit a little bit. So
Unaweza ukaketi
that they can see you
ili waweze kuona
while you are eating.
kile unachokula.
Let me tell you, we are serving God
Acha nikwambie, tunamtumikia Mungu.
who prepares a table.
Mungu ambaye anaandaa meza.
Not in the absence of our enemies,
Sio kutokuwepo kwa maadui zetu.
but he prepares a table in the presence of your enemies.
Anaandaa meza katika uwepo wa maadui zako.
Before those people are saying,
Kabla wale watu hawajaona,
we'll see what is going to eat.
wataona kile ambacho unaenda kula.
That's when God prepares a table.
Na ndio maana Mungu anaandaa meza.
I feel like preaching here.
Ninahisi kuhubiri mahali hapa.
He prepares a table.
Anaandaa meza
While your enemies are saying,
pale ambapo maadui zako wanasema
what is he going to eat?
kitu gani atakachoenda kula.
He brings pizza while your enemies are seeing.
Analeta pizza pale ambapo maadui zako wanatazama.
He brings pilau and juice while your enemies are seeing.
Analeta pilau na juice na maadui zako wakiona.
Let me tell you, we are serving God who will not wait until your enemies die.
Acha nikwambie, tunamtumikia Mungu ambaye asubirie mpaka maadui zako wafe.
Sometimes it's not good for your enemies to die.
Kuna muda sio vizuri maadui zako kufa.
Sometimes we have to leave them alive
Kuna muda tunatakiwa tuwaache wakiishi, kwa sababu waweze kuona kile Mungu anachokuandalia katika meza.
so that they can see when God is preparing a table. You'll be eating while your enemies are
Utakuwa ukila na maadui zako wanatazama.
You'll be eating your pilau while your enemies are seeing.
Utakuwa ukila pilau yako na maadui zako wanatazama.
You'll be drinking juice while your enemies are seeing.
Utakuwa ukinywa juisi na maadui zako wanatazama.
They will see you traveling while your enemies are still alive.
Watakuona ukisafiri na maadui zako bado wakiwa hai.
I am praying for you that you should not die.
Ninakuombea kwamba usife, na pia ninakuombea kwamba maadui zako nao wasife, ili waweze kuona ile siku iliyobarikiwa.
And I'm also praying for you that your enemies should not die, so that they can see you are blessed. They should see eating your pizza.
Inatakiwa waone ule pizza yako, wanatakiwa kuona unakula baga yako, wanatakiwa kuona unakula pilau lako.
They should see you eating your burger. They should see you eating your pilau. The Bible says he prepares it
Biblia inasema anaandaa meza
in the presence of my enemies.
katika uwepo wa watesi wako, utakula wakati wakiona wale wanaosema kitu gani atachoenda kula, wanasema wapi anaenda, tutaona
I shall eat while they are seeing. They were saying, what is he going to eat? They are saying, where is he going? We'll see. How is he going to stay?
wapi ataenda kukaa.
They wait.
Watasubiri siku moja, siku ya pili, siku ya tatu katika mwezi, wewe utaendelea kula.
Second day, third day of the month, you are still eating. The fifth day of the month, you are still eating.
Siku ya tano utaendelea kula tu.
The sixth day of the month, you are still eating.
Siku ya sita utaendelea kula tu.
The fifth day of the month, you are still eating.
Siku ya 10 utaendelea kula.
The 11th day, the 12th day, the 15th day, the 20th day, the 25th day, up to 31st,
Na siku ya 11, siku ya 12, siku ya 15, siku ya 20, ile siku ya 25 mpaka siku ya 31.
you shall be eating.
Wewe utakuwa ukila tu.
And they will say, let's wait.
Na watasema acha tusubirie kama ataenda kulipa.
If he's going to pay the land, see.
Watasubiri, wataona.
I want you to ask me, I'm still paying rent
Nataka wewe uniulize kwamba ninaendelea kulipa kodi pale Nairobi.
in Nairobi. I have not in Nairobi for 5 months
Nimekaa Nairobi kwa miezi 5.
without going to Nairobi, but I'm still paying rent.
Nimekaa bila kwenda Nairobi miezi 5, lakini bado ninalipa kodi.
He prepares a table. He prepares a table in the presence of your enemies.
Anaandaa meza, anaandaa meza katika uwepo wa maadui zako, katika uwepo wa maadui zako.
In the presence of your enemies. I see God preparing a table in the presence of your enemies.
Ninaona Mungu anaandaa meza katika uwepo wa maadui zako.
The one who have taken your
Yule aliyemchukua mumeo,
Let him not die. Let him not die.
usimwache akifa, mwache aone mume wako akirudi, atarudi kwako.
Let him see your husband packing the clothes, coming back to you.
Ameandaa meza katika uwepo wa maadui zangu.
In the presence of the enemy. I see God preparing a table in the presence of your enemies.
Mungu anaandaa meza katika uwepo wa maadui zako.
You shall eat where they are saying you cannot eat.
Utakula na wakati wanasema kwamba huwezi kula.
Bible says, come here.
Biblia inasema vije na wewe njoo.
You come here. The Bible says as I'm finishing,
Biblia inasema wakati namalizia,
even when you are about to fall, can you come here? Can you come here? Even when you are about to fall, when you are about to fall, the Bible says this one is goodness.
Biblia inasema huyu ni mzuri,
This is mercy.
huyu, pardon.
Rehema. Huyu ni uzuri, wema. Huyu ni, I think awe mrefu. Huyu amekuwa mfupi. Umekuwa mrefu sana. Hebu mpigie Yesu makofi.
Haleluya.
Simama hapo. Simama hapo. Can I use you?
Naweza kukutumia
Can I use you? Okay. You be a goodness today.
wewe, utakuwa mwema leo.
So the Bible says goodness and mercy every time.
Biblia inasema wema na huruma kila wakati,
When I'm falling,
kila ninapotaka kuanguka,
goodness and mercy. Tembea, tembea. Goodness and mercy shall follow me.
huruma za Mungu zitanifuata. Yes. Wema na huruma za Mungu, wema na huruma za Mungu zitanifuata. Amen. Unapokuwa unataka kuanguka,
Can I prophesy? When you are about to fall, maybe you are about to fall, or you are about to fall to this side.
unapotaka kuanguka upande huu, Biblia inasema
The Bible says, goodness will come to this side, and Mr.
wema unakuja upande huu na huruma inakuja upande huu.
Mercy will come this side. Pale watu wanasema kafukuzwa kazi, wanacheka, lakini hawajui there is goodness this side, there is mercy this side.
Yes. Yes. Kwamba kuna wema upande huu, kuna rehema upande huu.
About to fall,
Na ninapotaka kuanguka, wema na huruma zinanifuata kila siku za maisha yangu.
and mercy shall follow me all the days I see goodness, I see mercy following you all the days of your life.
Ninaona wema, ninaona rehema zinanifuata siku zote za maisha yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, anza kuomba, anza kuomba, kuomba, anza kuomba.
Stand on your feet. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Say goodness and mercy.
Sema wema na rehema,
Goodness and mercy.
rehema na wema, wema na rehema.
Goodness and mercy. Tupe wimbo mzuri. Tupe wimbo mzuri. Can we do something here?
Tunaweza tukafanya kitu hapa,
Can we do something here?
tunaweza kufanya kitu hapa.
I see goodness and mercy following you.
Ninaona wema na rehema zinakufuata.
Goodness and mercy following you.
Wema na huruma zinakufuata.
Whatever, as I'm prophesying to this one,
Chochote. Wakati ninamtabiria wewe, leta sadaka yako.
kwa ajili ya hili neno, kimbia, mletee Mungu chenye heshima.
Yes.
God bless you. God bless you.
Mungu akubariki.
Leta, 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 leta. Kila mtu leta, kila mtu leta.
You are the living God.
Ujue namna ya kuambatanisha na neno lako.
There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme.
Kimbia.
You are the living God. There's no one like you. You are the living God. There's no one like you.
As I was praying, my sister, can you stand here?
Wakati nikiomba, dada Ukasimama.
The Lord is telling me your season has come.
Bwana ananiambia majira yako yamefika.
Oh yes.
Hallelujah, hallelujah. Prophesy, man of God.
Your season has come.
Majira yako yamefika.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokwambia?
Because you have cried a lot.
Kwa sababu umelia kwa muda, umepitia mengi.
You have gone through a lot. But God is telling me, He's delivering you.
Lakini Bwana ananiambia anakukomboa.
I don't know today I should do small, small so that I can go to many people.
Sijui, nataka nifanye taratibu, lakini nataka kwenda kwa watu wengi pia.
Labda nitakuwa natoa unabii kidogo mdogo mdogo ndogo ndogo ili niguse watu wengi. My sister,
Dada yangu,
what is happening in the relationship?
nini kinatokea kwenye mahusiano yako?
Like you.
Kwenye mazingira magumu.
Huh?
Mazingira magumu.
Anasema?
No, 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 no.
Sijasikia.
Mazingira magumu.
Mazingira magumu. Una mtu unaishi naye? Mazingira magumu. Can I pray for you?
Naweza nikakuombea?
You are not married.
Haujaolewa.
Umeolewa?
Nilikuwa na mwanaume tumeachana.
Because I'm seeing a problem in relationship.
Kwa sababu ninaona matatizo kwenye mahusiano yako.
Can I prophesy?
Prophesy.
Say goodness and mercy shall follow me.
Sema wema rehema zitanifuata.
I'm seeing the mercy of God upon your life.
Ninaona rehema za Mungu kwenye maisha yako.
I'm seeing the mercy of God upon your life.
Ninaona rehema za Mungu katika maisha yako.
So you were with a man, but he left you.
Kwa hiyo ulikuwa na mwanaume lakini amekuacha.
Were you married officially?
Ulikuwa umeolewa.
Were you married? Muliolewa mpaka ndoa ya kanisa? No. I want to pray for you because I'm seeing God visiting you this time.
Nataka nikuombee kwa sababu ninaona Mungu anakutembelea wakati huu.
Because I'm seeing an angel
Kwa sababu nimemwona malaika anaitwa Messi.
called Mercy. This angel shall be with you.
Huyu malaika, pardon,
Shall be with you.
atakuwa pamoja na wewe.
And this angel looks like you.
Na huyu malaika anaonekana kama wewe.
To an extent,
Inapofikia kiasi kwamba
you shall also be called Mercy.
na wewe utaitwa Messi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Do you understand what I'm saying? I don't know your name. I don't know your name.
Sijui jina lako, lakini Bwana ananiambia nikupe,
But God is telling me I should give you. Kuna nabii yoyote alikupa jina? Okay, I want to give you a name. Your spiritual name.
nataka nikupe jina lako la kiroho.
Zamani mimi nilikuwa naitwa Bernard. Mungu akaniambia no. From today you shall be called Favor. And God is telling me you shall be called Mercy.
Na Bwana ananiambia unatakiwa uitwe Messi.
Amen.
You shall be called Mercy.
Amen.
Huh? Your daughter is Mercy.
Amen.
Can I prophesy?
No one like you.
Because when I was talking to you, I was hearing mercy, mercy, mercy.
Kwa sababu nilipokuwa nazungumza nasikia Messi, Messi, Messi. Prophesy. Powerful.
Where is your daughter Mercy?
Mtoto wako Messi yuko wapi?
Yuko nyumbani.
She's at home.
Yuko nyumbani.
So you and your daughter,
Wewe na binti yako wote mtaitwa Messi.
all of you shall be called Mercy.
Amen.
Woo! Have you ever seen a father and a child? They are called one name.
Umewahi ona baba na mtoto wote wana jina moja?
Another one is junior.
Wa kwanza junior
The other one is senior.
na mwingine ni senior.
So I don't know. Maybe you'll be the senior.
Kwa hiyo sijui, labda wewe utakuwa senior.
Because as I was talking to you, I was hearing mercy.
Kwa sababu nilipokuwa nazungumza wewe nimesikia Messi.
The reason why you get that child Mercy is
Sababu ya wewe kuitwa Messi,
you get that child name Mercy.
umepata hilo jina la mtoto Messi, sababu
It is because there was an angel who whispered to you that this child, there is something like, is there another one who get this name?
kwa sababu kulikuwa na malaika aliyekunong'oneza. Kuna mtu mwingine aliyempa jina hilo.
Kuna mtu ambaye alitoa hilo jina la Mercy. Yeah?
Kuna dada alikuwa ni rafiki yangu mwimbaji.
Alikuwa kuna mtu eh? Lakini I'm seeing an angel going through someone.
Nimeona malaika ameenda kupitia mtu fulani.
So even though a person, because as I was talking to you,
Na wakati nazungumza na wewe
I was Like I was thinking it's you who gave. But the Lord told me there is someone else who was involved to give this name.
Nilipokuwa naona, lakini Bwana akaniambia kuna mtu mwingine ambaye amehusika kutoa hilo jina.
But the Lord is telling me that it was not that person.
Lakini sio tu, ni huyu malaika, malaika wako.
It was this angel, your angel. Your angel is Mercy. Your angel.
Malaika wako anaitwa Messi.
Jina lake. So it is this angel
Ni huyu malaika
who used that person to whisper so that the child should be called Mercy.
ambaye alimtumia huyo mtu kumnong'oneza kwamba mtoto aitwe Messi.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokwambia?
So that person didn't just think.
Na huyo mtu hata hakufikiria,
It was a special angel who gave that name.
kwa sababu kuna malaika maalum aliyempa hilo jina.
And that angel is not for your daughter. That angel is for you.
Na yule malaika sio kwa ajili ya binti yako, ni kwa ajili yako.
Amen.
Prophesy. Go deeper.
Where is that woman in Angel Maliki, Malaki, Maliki, Malaki?
Yuko wapi malaika?
This one. Okay. Wow. Wow. You are going far.
Unaenda mbali. Amen.
My sister,
Dada yangu,
even though your child is called Mercy,
hata kama mtoto wako anaitwa Messi,
you can add a name to bring a difference.
unaweza ukaongeza jina ili kuweka tofauti.
Amina.
Call your daughter Mercy,
Muite binti yako Messi
but you call yourself Angel Mercy to bring a difference.
na wewe ujiite Angel Messi ili uweke tofauti.
Because this angel, because in the realms of the spirit, I'm seeing rejection.
Kwa sababu huyu malaika katika ulimwengu wa kiroho nimeona kukataliwa.
I'm seeing rejection.
Ninaona kukataliwa.
I'm not sure if the father is taking care of this child.
Sina hakika kama baba anamtunza huyu mtoto.
His sister is helping.
Anasaidia?
Anasaidia mtoto. Kila kitu, ada, kila kitu. Let me tell you, I want to pray.
Acha nikwambie. Nataka niombe.
I want to pray.
Nataka niombe.
Because I'm seeing a woman
Kwa sababu ninamwona mwanamke
coming in his life.
anaenda kwenye maisha yake,
And this woman will tell the father of Mercy,
na huyu mwanamke atamwambia baba wa Messi,
why are you sending money, sending money?
kwa nini unatuma kule pesa, unatuma pesa?
Because in the realms of the spirit, can I prophesy?
Katika ulimwengu prophesy.
I'm seeing like where
Ninaona mahali
I'm seeing him with another woman.
ninamwona na mwanamke mwingine.
I don't know if you know that.
Sijui kama unajua hilo.
Naelewa.
Okay. I want to pray so that that woman should not tell him to stop helping.
Professor, nataka nivunje kwamba huyo mwanamke hatamwambia hayo kuacha kusaidia.
Amina.
But the angel, Mercy, will make sure everything is okay.
Lakini huyu malaika Messi atahakikisha kila kitu kitaenda sawa.
Can I prophesy?
Prophesy.
The Lord is telling me that from today, your cry is over.
Bwana ananiambia kwamba kuanzia leo kilio chako kimekwisha.
Your cry is over.
Kilio chako kimekwisha.
Is there anyone in your family who gave birth through an operation?
Kuna mtu katika familia yenu ambaye alijifungua kupitia operation?
You. Because in the realms of the spirit, can I prophesy?
Kwa sababu katika ulimwengu
Because I saw a laser.
nimeona kiwembe kinakata,
I saw it went once.
kimeenda mbali.
Nimeona wembe imeenda mara moja. Nimeona Mungu aliniambia nikuulize, kuna mtu amezaa na operation?
Ni mimi hapa.
Wewe, okay.
Prophesy.
Because in the realms of the spirit, can I prophesy?
Katika ulimwengu wa kiroho prophesy.
I saw that razor repeating 2 times.
Nimeona hicho kiwembe kinarudia mara ya pili,
I saw it going,
kikapita ya kwanza,
then I saw going again, then I saw going in again.
kikapita tena, kikapita tena mara ya tatu.
And this angel called Mercy
Na huyu malaika anaitwa Messi ameniambia nikuombee kwa sababu hivi karibuni anaenda kuolewa mapema.
told me, pray for her, because very soon she's going to get married. Very soon.
Prophesy.
The angel is telling me, very soon you are going to get married.
Malaika ananiambia mapema iwezekanavyo unaenda kuolewa,
But
lakini
I should stop this case
Nisimamishe hii laana
of giving birth through operation.
ya kujifungua kupitia operation.
Because it's like you are only having 2 more children.
Ni inaonekana kama unao watoto wawili au watatu.
Kumebaki watoto wawili tu na watakwambia usizae tena. 1, 2, 3. Hapo wamepiga, wamepasua. Ukiolewa watapasua tena na watapasua tena. Alafu atakwambia usizae tena. Lakini Mungu ananiambia hiyo ya kupasuliwa imekwisha.
Amen. Yes.
Can I pray? Because in the realms of the spirit, I saw this angel touching like a scar.
Katika ulimwengu wa kiroho nimeona huyu malaika anakugusa kama kovu.
Kuna alama, kuna alama, kuna alama.
Kuna kovu?
I saw that alama.
Nimeiona hiyo alama.
Can I do something?
Tu.
After I prayed for you, you go to the toilet and this angel will remove that scar.
Baada ya kukuombea utaenda uani na huyu malaika ataondoa hiyo alama.
Because there are times you feel pain sometimes.
Kwa sababu kuna wakati unasikia maumivu, kuna muda, lakini Bwana ananiambia hicho kitu kinakuondoka.
But God is telling me that pain is coming out. I declare and I prophesy,
Ninatangaza na kutabiri,
your life is also changing.
maisha yako yanabadilika.
Your life is also changing.
Maisha yako yanabadilika.
Your life is also changing.
Maisha yako yanabadilika.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Can you stand up? Can you stand up?
Unaweza kusimama?
I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
I'm seeing a ring.
Ninaona pete.
Hujawahi kuolewa. Mume tu alikuja. Sometimes they come not serious.
Kuna muda wanakuja na hawako makini.
Wanakudanganya. Matapeli tu anakuja wale matapeli. Lakini nataka niondoe matapeli katika maisha yako.
Amen.
Kama una mwanaume tapeli, unajua wanaume wengine ni unajua kuna mwanaume anaweza akawa pepo mahaba. Sisemi pepo mahaba yule ambaye anakuja kwa ndoto, spiritual husband wa ndoto. Mwanaume mwenye mwili wenye nyama anaweza akawa spiritual husband. Sasa wewe huyo mwanaume amekuchumbia miaka 10 na hataki kuoa, na ukimuuliza tunaoana lini, anakuambia tusubiri. Huyo si spiritual husband. Mwanaume yoyote ambaye ni spiritual husband, kuanzia yule wa kwenye ndoto na yule anayekuchumbia lakini hataki kuoa, tunatoa jina la Yesu.
Amen.
Kuna wanaume wengine kama mapepo hivi, tena wanatafuta wanawake wazuri wazuri. Unajua kazi ya pepo, anapata mwanamke mzuri, alafu akishamaliza mwanamke kakonda hivi, alafu anahamia kwa mwingine amenenepa kama lipepo hivi, alafu anakaa hapo, akishaona yule ambaye alikuwa anakuwa mzuri naye pia akashachoka choka, anatafuta mwingine mnono tena, anaenda. Hilo pepo lipigwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ya, kuna wanaume wengine ni pepo. Nataka nikwambie, you not attract.
Hautawavutia.
You not attract
Hautawavutia
wasters, time wasters.
wale wa kupoteza muda tu.
Wengine hapa mnachumbiwa, lakini mnachumbiwa na time wasters. Wale wa kukupotezea nini? Muda.
Muda.
Haeleweki anaoa lini. Kuna dada mmoja ni mtoto wangu wa kiroho, anafanya Air Malawi, ni wale wanaofanya kwenye ndege. Anampenda sana huyo mwanaume, lakini hataki kuoa huyo mwanaume. Sasa juzi leo hii iko kwenye simu, nitaweza kuwaonyesha watu. Kaniambia, papa, huyu mwanaume amenipeleka kule Ziwa Nyasa. Alafu eti anapiga magoti ananiambia, can you marry me? Alafu yeye anasema hivi, sasa pete iko wapi? Akasema, nimesahau tu, nimewaza tu nikuambie can you marry me? Akasema wenzako wanafanya hivyo.
Kwa kuonyesha pete, si ungenipata. Alafu eti akaenda kwenye nyasi, akachukua nyasi. Akasema tukirudi mjini nitakuvalisha pete. Akamfungia nyasi kwenye kidole. Ninayo picha huko. Sijui ni simu hii. Eti kama mpaka amenipigia nani? Nitawatumia vijana atawaonyesha. Dada mzuri sana kavalishwa nani nyasi kwenye kidole. Hii inaakilisha ile ambayo tukirudi tukitoka huku baharini tukirudi kule mjini nitakununulia pete. Nikamwambia basi tuwe vumilia, lakini ukirudi huyo lazima akuoe. So unajua ma air hostess hawa wanaofanya kazi kwenye ndege wakuwa wazuri sana, anamchezea. Wanaume wa kukuchezea ninawaondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naondoa kwa jina la Yesu.
Yes.
Lakini pia nataka nikuchane wewe mwanamke. Kuna wakati mwingine utafikiri wanaume wanakuchezea, kumbe wewe pia unasababisha wakukimbie. Haleluya. Umeshaanza mahusiano leo, leo hii unaomba ya vocha, leo hiyo hiyo. Naomba nani laki, naomba 500,000, naomba nani na alikwambia yeye ni ATM. Naomba milioni, naomba 1.5 milioni. Mahusiano hajaisha hata wiki mbili tayari jamaa umeshamkwangua, hana kila kitu.